Yes.
Nimekuja hapa kwako. Nilikuwa nakuomba nizungumze na wewe kwa zile changamoto ambazo mimi na wewe tunazipitia. Najua kuna mengi namfanyia baba yangu, lakini yananiumiza moyo wangu. Labda ni ujana unanisumbua, lakini naamini kwa sasa ndo naijua thamani yako. Nimekuja kwako, naomba tu nisamehe babangu, haitajirudia tena.
Baby, nadhani kuna kitu ambacho inabidi ukielewa.
Yes, babe.
Moyo wangu kwa sasa umevunjika juu yako. Umenifanyia vituko vingi sana. Umekuwa ni mwanamke ambaye ni jeuri, haunisikizi tena. Kuna muda ambao nilikupa, nilitenga mpaka muda wa ziada kwako. Ilifika hatua ndugu zako na marafiki zako wote walijua kwamba mimi ni sehemu ya maisha yako. Leo wewe umekuwa ni mwanamke kunidharau, ni jeuri, unanijibu unavyotaka. Sasa nikupe nafasi gani tena? Na hata hivi ninavyozungumza, yamekuwa ni maisha ambayo hayana thamani kwenye maisha yangu ya kila siku, na hata yale ambayo nilikuwa nilitegemea tutayafanya, hatujafikia ndoto yote ambayo tumefikia mpaka sasa. Lakini na mimi nadhani pengine labda una choice yako ambayo unayo kwenye maisha yako.
Naelewa.
Pengine mimi kwangu ulikuja unaniingizia tu.
Siko hapa kwa ajili ya joking.
Okay. Ni mimi nikwambie kitu kimoja. Nadhani kwa sasa hivi akili zako zinaendeshwa na marafiki zako. Simu zangu hupokei. Unaweza ukaja ukaondoka kwako bila hata kuniambia, wakati sikuwa sio kawaida yako. Ulikuwa kila unapotoka nyumbani utanipigia simu, baby natoka.
Naelewa.
Leo hii umeanza nasikia tu kwamba umetoka umeenda kwenye shughuli zako, maana yake umeona mimi kuniaga tena sina thamani tena. Unanihakikishiaje kama umekuja tofauti na hayo unayozungumza?
Good. Nimekutana na watu wengi sana kipindi cha nyuma ambao nilikuwa nao kwenye relationship, lakini naamini mpaka nikakuchagua wewe, niliamini kwamba utakuwa ni mustakabali mzuri wa maisha yangu. Utanitreat pale ambapo utaona nakosea, utanirekebisha pale ambapo unaona siko sawa. Na ndio maana hata siku moja, licha ya mambo yangu yote ninayoyafanya, lakini sikuwaza kwamba unaweza hata siku moja ukashindwa kuwa na mimi.
Okay.
Ndio maana nimekuja.
Bas, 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 calm down, calm down. Na nikuombe kitu kimoja. Kuna nafasi ambayo ninahitaji nikupe kwa mara nyingine. Kama utaweza kuitumia, just okay.
Niko tayari.
Are you sure?
Mimi
Lakini with condition, naomba nikupe taratibu chache kama unaweza kuzifuata. Jambo la kwanza, naomba kwa sasa fanya juu chini. Nataka marafiki zako wote uliokuwa nao, sitaki kuona wakiwa karibu na wewe. Je, unaweza kufanya hilo?
naweza baba, nawezekana.
Lakini jambo la pili, nadhani tunaishi sehemu mbalimbali. Una chumba chako, naishi kwangu. Tumekuwa tuna date kwa kuweza kuonana kwa mazingira yetu ambayo bado hatujakamilisha. Naomba kwa sasa utoke kwako uje kuishi na mimi, uwe sehemu ya familia moja, ili haya ambayo tunayapanga tuyapange tukiwa pamoja.
Nipo tayari.
Are you sure?
Yeah, naweza.
Okay. Okay, fine. Lakini jambo la pili, kama itawezekana, unajua maisha ya kupanga na bado tunaishi mbalimbali bado si maisha. Naomba kwa sasa chukua vitu vyako vyote unapokaa uanze kuishi na mimi, tukae nyumba moja. Pengine hili itaona.
Niko tayari.
Are you tayari? Yeah, usibadilike tena.
Asante, God.
Okay. No, calm down, sorry.
Thanks, babe.
Okay, calm down.